Karibu sana katika kurasa za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, ambako kumesheheni habari za michezo na burudani. Gazeti la kwanza leo tarehe 27 mwezi wa pili 2018 ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inayosema Simba hii haitaki mchezo. Ni baada ya Simba kutandika Mbao FC magoli 5-0. Habari nyingine nasema Simba silaha madola zawekwa hadharani. Ni gazeti Mwananchi. Na gazeti Jamhuri lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema TFF itumie vyema fursa ya FIFA. Na habari nyingine katika gazeti inasema Oliver Mtukudzi mwanamuziki mkongwe Afrika. Na gazeti habari nyingine katika gazeti inasema wachezaji walioitendea haki jezi namba 10. Basi kuweza kuwafahamu wachezaji waliotendea haki namba 10, nunua gazeti lako hili la Jamhuri Jumanne uweze kujua kwa undani zaidi ni kina nani hao. Gazeti Nipashe inapambwa na habari kubwa kabisa inayosema Simba yaipiga mabao mkono. Simba yaipiga mbao mkono. Moto wa Okwi haukamatiki bara, ashindwa kumaliza mechi baada ya kuumizwa. Na habari nyingine nasema hakuna mechi rahisi VPL, asema kocha msaidizi wa Yanga Nsajigwa. Hofu ya tanda kuhusu Neymar ni baada ya kuumia katika mchezo wa Ligi 1. Gazeti Tanzania Daima lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba ya hamia 5G. Ni baada ya kuchapa Mbao FC magoli 5-0 na Okwi akifunga magoli 2, hivyo kuendelea kujichimbia katika msimamo wa wafungaji bora. Haikuwa kazi rahisi Songea, yasema Yanga, ni baada ya kuichapa Majimaji, wenyeji Majimaji katika kombe la FA. Habari nyingine katika gazeti nasema shahidi asema Wema aliniambia anatumia bangi kama starehe. Kwamba shahidi anasema Wema aliniambia anatumia bangi kama starehe. Habari nyingine katika gazeti nasema balozi wa Australia abariki timu ya Tanzania madola. Gazeti Uhuru napamba na habari kubwa inayosema Simba yaivunja mbao, kiatu cha dhahabu chanukia kwa Okwi. Na habari nyingine nasema Wema anatumia bangi kama starehe, asema shahidi. Yanga macho yote Msimbazi. Haya ni gazeti la Uhuru katika upande wa michezo ikiwa nimepambwa na habari kubwa hiyo. Gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba huyu hafugiki. Na habari nyingine nasema shahidi adai Wema anatumia bangi kama starehe. Hilo ni gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu katika ukurasa wa mwisho kabisa. Na gazeti la Jamvi la Spoti lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Thierry Henry asema mkongwe anayetamani kumrithi Wenger Arsenal. Thierry Henry ni mkongwe anayetamani kumrithi Wenger Arsenal. Simba haikamatiki. Yairarua bila huruma Mbao FC ya Mwanza. Okwi apiga 2, Kichuya, Jan, Nyoni wakitupia 1-1. Sasa amejiweka kileleni kwa pointi 45. Hiyo ni Simba. Na gazeti jingine ni gazeti Habari Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba yaipiga mbao mkono. Wema aliniambia anavuta bangi, asema shahidi. Na habari nyingine nasema Bebe Cool ampiga kijembe Bobi Wine. Na habari nyingine nasema serikali kuwasapoti wachezaji madola. Habari kamili katika ukurasa wa 31. Na habari nyingine nasema Rwanda kuanza na Kenya under 20. Gazeti mahususi la habari za michezo ni gazeti Bingwa likipambwa na habari kubwa inayosema Simba wazindua dozi ya 5G. Yaitwanga mbao matano, yaitwanga mbao FC 5-0. Okwi Balaa afikisha mabao 16. Jang raha tupu. Na habari nyingine nasema Pierre awapigia hesabu ajibu Chirwa. Na habari nyingine nasema mwenye Yanga yake karudi. Awapigia simu wachezaji akiwataka wasimwangushe. Awaahidi kukutana nao wakirejea da wachezaji full shangwe Mtwara. Na habari nyingine katika gazeti nasema siri yafichuka kikao cha Mkwasa Township Rollers. Kiwango Arsenal cha wakera mashabiki. Habari kamili katika ukurasa wa 23.
Na ukurasa wa mwisho gazeti la Bingwa unapambwa na habari kubwa inasema kichefuchefu, kiwango Arsenal cha wakera mashabiki. Na habari nyingine nasema Conte afunguka kumtoa Hazard. Mourinho ashindwa kutaja kilichowafanya. Basi kumalizia kusoma habari hii utanunua gazeti lako hili la Bingwa. Majeruhi Neymar kuivaa Real Madrid. De Bruyne awaonya wapinzani wao. Basi kwa siku ya leo haya ndio magazeti ambayo tumefanikiwa kuweza kuyapata katika kurasa za michezo. Ili kuendelea kupata habari za michezo, siasa, burudani kila siku, usisahau kusubscribe kwenye channel hii. Asante sana na Jumanne njema.